Siku yetu ya mwisho ya kampeni zetu kama kata ya Wazo, na kwa kweli kwa umati huu na furaha hii ni dalili ya kwamba wana Salasala, wana Wazo, tarehe 28 Wazo nzima ni kijani. Kabla sijaongea machache nilionayo, ninapenda nimtambulishe mke wangu mumfahamu tena. CCM! CCM! Msije mkasema, msije mkasema. Asante Hamasa, asante Hamasa, asante Hamasa. Msije mkasema tuna diwani msela, ni diwani mwenye familia, na mkija kwangu, kwa sababu mama yupo, chai ipo, chakula kipo, ndio uzuri wa kuchagua diwani mwenye familia. Basi nimuombe angalau awasalimie kwa salamu yetu.
Tarehe 28, tarehe 28, tarehe 28 wote wanawazo wenzangu, tarehe 28 wanawazo wenzangu, huyu kijana nimeishi naye miaka 10 sasa. Ni mchapakazi mahiri, ni mtu anayejali shida za watu, ni mtu anayetekeleza analosema. Kwa hiyo kazi yako ni kumpa kura tu, alafu matatizo yote ya Wazo unamwachia. CCM oye! Hamasa safi!
Asante mama. Basi nimtambulishe pia na mama yangu mzazi yupo. Mama karibu. Asante Hamasa, asante. Ngoja mama naye awasalimie.
CCM oye! Chama cha Mapinduzi! Naona kijana wangu, haya ni malezi mazuri jinsi mlivyomlea, na ndio maana ana nidhamu. Chagueni.
Haya, asante. CCM oye! Ndugu zangu, leo mimi nawashukuru sana. Ni takribani miezi miwili tumekuwa pamoja kwenye mapambano ya kampeni. Mmenipa ushirikiano mkubwa, wengine mmejitoa, mmeacha kazi zenu, mmeacha shughuli zenu, mmepigwa jua kuniunga mkono. Leo hii nasimama mbele zenu na mbele za Mwenyezi Mungu na mbele za mke wangu na mama yangu mzazi, ninakuja na miaka 5 ya kupindua mapinduzi ya Wazo. Niwahakikishieni wanawazo, mama yangu yupo, alinilea nikiwa mdogo, akanifundisha, akaniambia imani ulipa kwa imani, na dawa ya deni mwanangu kulipa. Wanawazo, mmenipa deni, sitawaangusha. Siku ya leo sitaishia Kwenye maisha yangu, nitaikumbuka kwenye maisha yangu. Heshima hii mlionipa wana Wazo na umati huu mlionipa, sitawasahau ndugu zangu. Kwenye tumbo la mama yangu tuko 9, mmeongezeka nyie, mmekuwa wa 10, ni ndugu zangu. Zipo kero nyingi na sijua Salasala nimeitembea kwa mguu wangu, Abarikiwa nimetembea kwa mguu wangu, kwa Lupembe nimetembea kwa mguu wangu, Msinge nimetembea kwa mguu wangu, Kilimahewa nimetembea, Mivumoni nimetembea, Nyakasangwe nimetembea, Wazo nimetembea, Madale nimetembea, kote nimepita, Nyakasangwe kote, Kisauke nimepita, Nakalako nimepita. Ninawaambia hizo kero zitakuwa historia kwa miaka 5. Ninajua tuna kero za barabara. Barabara zetu nyingi hazipitiki. Mvua ikinyesha ni shida. Barabara ni mbovu kabisa. Kata ya Wazo ni kama vile ipo ndani ya manispaa ya Kinondoni. Mvua ikinyesha ni shida. Malighafi za kutengeneza barabara zinatoka kata ya Wazo. Machimbo ya kokoto yako kata ya Wazo. Mchanga unachotwa mito ya Wazo. Kokoto na moram zinatoka Wazo. Lakini Wazo tumemkosea nini Mwenyezi Mungu? Tulimchagua diwani asiyejielewa. Ninasema hivi, baada ya tarehe 28 ninajua kwa kura zenu ninakwenda kuwa diwani wa Wazo. Haya malori yanayosomba malighafi za Wazo, katika malori 10 moja litabaki Wazo kujenga barabara za Wazo. Hii barabara yetu ya Salasala ni shida. Hii barabara haipitiki hii, magari mawili kupishana ni shida, lakini mvua zikinyesha lile daraja pale halipitiki, ni kero kubwa. Naombeni mniamini, nikakabane makona TARURA waiboresha hii barabara. Nimetembea kwa Barikiwe, nimetembea kwa Lupembe, niliamua kutembea kwa mguu nizione kero za wananchi wenzangu. Nimekataa kuwa diwani kukaa ofisini. Sijaiacha ofisi yangu ya kunipa pesa ili nije nikae ofisini. Nimeiacha ofisi yangu, nataka niwatumikie watu wa Wazo, nataka niwatumikie watu wa Wazo. Na ndiyo maana nilianza kampeni zangu kwa kutembea kwa mguu wangu zaidi ya masaa 8, natembea kuziona kero za wananchi. Naombeni mniamini wana Wazo, huu si moto wa mabua, ni miaka 5 ya mpeche mpeche ndani ya kata ya Wazo. CCM oye! Salasala tuna kero ya shule ya sekondari. Hatuna shule ya sekondari. Watoto wetu wanaenda mbali sana. Watoto wa ukanda huu inabidi watembee kwa mguu zaidi ya masaa 2 kwenda shule ya sekondari ya Kisauke au kwenda kule Maendeleo au kwenda Twiga. Watoto wanachoka hawa, wanakata tamaa ya kusoma. Tusipowekeza kwenye elimu ya watoto wetu tutakuwa tumeidhulumu kesho yao. Ninaomba wana Salasala kwa umoja mniamini. Ninaomba wana Kilimahewa mniamini. Ninaomba wana Msinge mniamini. Ninaomba wana kwa Lupembe mniamini. Wana kwa Barikiwa mniamini. Inakuja shule ya sekondari ukanda wa Salasala. CCM oye! Ninakwenda kwenye ile manispaa. Nimeamua kuwa Magufuli mdogo wa kata ya Wazo, nitainyoosha hivi. Ninawaambia sitanii, nimeamua kushughulika na shida za watu. Nimeamua kupambana na shida za watu. Hii shule yetu ya msingi Salasala imekuwa ni korongo kabisa. Mvua ikinyesha maji yanapita katikati ya Shule madarasa pale yanakaribia kuanguka. Habari njema nilionayo, tayari manispaa baada ya kufanya ziara kwenye ile shule limeongezwa darasa moja, lakini ameniambia afisa elimu wa kurugenzi ya shule za msingi zaidi ya milioni 26 inakuja tena. Tunataka turekebishe mitaro pale, maji yasipite kwenye ile shule. CCM oye! Wana Salasala mniamini, ni miaka 5 ya kazi. Tunayo changamoto ya zahanati yetu. Zahanati ya Salasala tulionayo imekuwa ndogo sasa, imezidiwa, haiwezi kufanya operation, maana bado ni zahanati. Katika kata nzima ya Wazo sina kituo cha afya. Hii ni kata kubwa sana, hatuna kituo cha afya. Tuna zahanati ya Madale, tuna zahanati ya Kisanga, lakini hatuna zahanati Salasala. Tuna zahanati lakini hatuna kituo cha afya. Mpango kazi nilionao, ninataka tuwe na vituo vya afya viwili ili operation zifanyikie ndani ya kata ya Wazo. Akina mama, sera ya CCM inaelekeza na ilani ya CCM matibabu kwa akina mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5 ni bure, lakini kwa sababu hatuna vituo vya afya, inabidi wakafanyia operation Mwananyamala au Palestina. Wakifika kule wanachajiwa shilingi 75,000. Ninaomba niwaambie wanawazo, nitapambana tuanzishe vituo vya afya viwili. Na Rais Magufuli alipokuja kututembelea kwenye ziara yake ya jimbo la Kawe, ameahidi ya kwamba kituo zahanati ya Madale ataipandisha kuwa kituo cha afya. Nitapambana, nataka na hii zahanati ya kituo cha afya ili operation zifanyike huko. Nikiwa na vituo vya afya angalau viwili, hawa wanaowachaji akina mama pesa hawa, mimi ndio nitakuwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo wodi ya kata. Hizo zahanati zitakuwa chini yangu. Yaani ndugu zangu akina mama, Rais anasema wala msihofu kuzaa, zaeni zaeni, tunajenga vituo vya afya. CCM oye! Zikiwa chini yangu kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo, itakuwa rahisi kuzishughulikia. Na mimi nimemwomba Mwenyezi Mungu, na ninyi naomba mniombee. Nimekataa tamaa, nimeamua kuridhika na nilivyo navyo. Kiu yangu inayonisukuma ni kuona furaha kwa wananchi wa kata ya Wazo, na ninawaambia wanawazo, furaha na amani zinakuja ndani ya kata ya Wazo. Changamoto ya mikopo, manispaa yetu inatoa pesa za mikopo, lakini mikopo hiyo hatuioni, na changamoto iliyopo, hatukuwa na diwani aliye na mzigo na maisha ya watu. Habari njema nilionayo, kwa kutumia taaluma yangu ya sheria nimejitolea. Akina mama jiungeni kwenye vikundi vya watu 10 10, vijana jiungeni kwenye vikundi vya watu 10 10. Hizo katiba na huo usajili nitaandaa mwenyewe bila kulipa shilingi moja. Na tayari hivi ninavyoongea nimeshanunua kompyuta, nimeshaanza kutrain vijana wangu. Tutaandaa katiba hata 10,000 bila kulipa shilingi moja. Nataka kuwainua watu kiuchumi ndani ya kata ya Wazo. Alafu hizi pesa zikija nitapigana. Mwaka jana tulipata milioni 57 tu, hazitoshi kata ya Wazo. Kata ya Wazo ni kata kubwa sana, kuleta milioni 57 ni kidogo. Naomba mnitume kijana wenu kata ya Wazo na vijana wangu mahiri hawa hapa wa hamasa. Nahitaji niwasaidie kiuchumi vijana wanaokipenda Chama cha Mapinduzi. Kata ya Wazo na vijana wengi wa bodaboda na vijana wengi wa bajaji. Kata ya Wazo na kina mama wajasiriamali ninao wengi wa kutosha. Nitapambana tupandishe mpaka milioni 200 na kuendelea, ili zije ndani ya kata ya Wazo. Na zikija Wazo, ngoja niwaambie, mimi nitakuwepo pale kwa kura zenu. Hebu jiulize, Hivi nitengeneze katiba kwa gharama bure, nikusaidie kukusajili, tusaidiane ufungue akaunti, alafu hela zije mtu akuletee longolongo. Na kuambia wanawazo, hizo pesa zitafikia kwenye vikundi vyenu. Jiungeni kwenye vikundi. Nataka nimalize uchaguzi tarehe 28, nianze kazi ya kupambana na uchumi wa wanawazo, na nitakuja na kongamano kubwa la kijasiriamali, tuwalete wataalamu. Ilani ya CCM ina mipango mingi ya kuwainua watu kiuchumi. Kuna mifuko ya kuwawezesha wananchi zaidi ya 4 iko kwenye ilani ya CCM. Mifuko yote hii inahitaji tuwe na vikundi. Niwaambie wanawazo, moja ya jambo litakaloanza nalo baada ya uchaguzi kwa kura zenu ni kuandaa kongamano kubwa la kijasiriamali na kuwaleta wataalamu wa hiyo mifuko. Lazima Wazo tuchangamke na uchumi. CCM oye! CCM oye! Michezo kwa vijana. Nimeambiwa hapa huu uwanja kuna watu wanapiga pesa hapa. Kuna vitozosozo vipo kwa ajili ya kukarabati huu uwanja, na vijana wetu wanatakiwa wao wanacheza hapa kuimarisha vipaji vyao, lakini kuna watu wakageuza hapa kuwa dampo la kumwaga takataka, na wengine wanachukua hizo pesa haziji kukarabati hapa. Hata timu za mpira zilizoko hapa zinakosa mipira, hawana jezi, hawana viatu. Vijana nakuja, ninakuja, ninakuja. Hizo pesa hizo wapeni salamu wajiandae nazo. Tunataka pesa zifanye lengo lililokusudiwa, tuwasaidie vijana. Na nimesema kwenye sekta ya michezo tutaandaa mashindano ya kuibua na kulea vipaji vya vijana. Kata ya Wazo vijana na vipaji vingi. Wapo akina Chama kata ya Wazo, wapo akina Morrison kata ya Wazo, wapo akina Kagere kata ya Wazo, wapo akina Dilunga kata ya Wazo, wapo. Tutapambana kuandaa mashindano ya mchezo wa miguu hapa ndani ya kata ya Wazo, alafu tuwalete hao wataalamu. Nimeambiwa pale uwanja wa Kilimahewa kuna watu wameweka udongo, wamezuia vijana kufanya michezo pale. Wana Kilimahewa, mniamini, niombeeni afya njema. Tarehe 28 mnichague vijana wangu, ule uwanja utakarabatiwa ule. CCM oye! Kuna kero ya takataka ndani ya mitaa yetu, kuna kero ya takataka. Kuna watu wanapewa kandarasi na manispaa, lakini hawatimizi majukumu yao ipasavyo. Takataka zimejaa kwenye nyumba za watu. Watu wengine wanatozwa tozo kila mwezi 20,000, 40,000, 50,000, lakini hatuoni haya magari ya takataka, hatuyaoni haya magari ya takataka. Naombeni mnitume ndugu zangu, niende kwenye ile manispaa pale pale Magomeni pale, nikakae nao kitako msawasawa, waniambie pesa za takataka zinakwenda wapi. Huu mradi wa takataka unaweza kuwa sehemu ya ajira ya vijana wetu. Wakijiunga vijana, kuna vijana wanasomba hizo takataka, tena wanafanya vizuri kuliko hayo malori. Vijana mniamini, ilani ya CCM imeahidi ajira milioni 8, na moja ya ajira tutakayotengeneza ni kuwapa tenda vijana wetu wasioe takataka wapate ajira. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Nimalizie jamani, nimalizie. Na waombeni kura zenu. Wangapi watanipa kura? Ukienda Kura. Karatasi nimepewa ya mfano hapa. Ukienda tarehe 28 asubuhi, niwaombe saa 12 asubuhi tuwe wa kwanza. Wangapi wanaahidi saa 12 watakuwa vituoni? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ukifika pale kituoni watakupa karatasi tatu za kupiga kura. Ya kwanza ni ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye kwenye karatasi lile ni namba 1. Chukua ile karatasi, utamkuta yuko pale na mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. Akina mama, piga tiki ndani ya ile box mbele ya sura zao, na utaiona nembo ya CCM. Mnaijua nembo ya CCM? Piga tiki pale. Ukimaliza chukua ya mbunge, utaona nembo ya CCM, utaona nembo na picha ya ndugu yetu Askofu Gwajima na jina lake hapo. Mnisikilize wanawazo, jina lake limeanza Askofu Josephat, yameandikwa kwa herufi kubwa, sawa? Ana majina matatu ndugu yetu, anaitwa Askofu Josephat Mathias Gwajima. Hebu rudia tena. Kwa hiyo wengi, tusikilizane, wengi tumezoea Askofu Gwajima, lakini ukiona ile nembo ya CCM ukaona na sura yake, hakuna mgombea mwingine pale mwenye cheo cha askofu, ni yeye peke yake. Ukiona ile Askofu Josephat chini wameandika Mathias Gwajima, piga tiki ya pale ndani ya kile kidude, utakuwa umemchagua Askofu Gwajima. Alafu ya mwisho ni yeye kijana wenu, niko namba 5. Hii ni namba ya ushindi. Utaniona niko pale pembeni hapa kushoto kuna nembo ya CCM, alafu katikati kuna sura yangu, mtaisahau jamani? Alafu kulia kuna kiboma, piga tiki, sema ni yeye. CCM jamani, nawapenda, ninawaalika tarehe 26 26 tumepewa heshima kata ya Wazo. Tutakuwa na mkutano mkubwa wa kihistoria wa jimbo la Kawe. Kampeni za jimbo la Kawe zitafungwa Jumatatu tarehe 26, vitafungiwa kwenye uwanja wa Mkanada pale Wazo. Niwaombeni wana Wazo wote, hii ni heshima tumepewa. Jimbo la Kawe lina kata 10, lakini wameniheshimu wakasema, Manyama, tunakupa hiyo heshima, tutafungia Wazo. Naomba msiniangushe Jumatatu, twende tukaujaze ule uwanja. Wangapi watakuja? CCM! Asanteni kwa kunisikiliza, nawapenda, nawatakia jioni njema, nawatakia uchaguzi mwema wenye amani, wenye utulivu. DJ nipe susu ni wage ndugu zangu.